As many guards as possible, but everything will be in vain.
Na msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi hii leo ulifungua milango yake kwa Wakenya wa dini tofauti na kupata fursa ya ufahamu zaidi kuhusu shughuli zake kando na ufahamu wa dini ya Kiislamu. Kamati simamizi ya msikiti wa Jamia huandaa zoezi hili mara mbili kwa mwaka kuwapa fursa wasiokuwa Waislamu kuingia na kupata kujua shughuli zinazoendeshwa msikitini. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Wake kwa waume walioonekana kuingia katika majengo ya msikiti wa Jamia katikati mwa jiji la Nairobi baada ya usimamizi wa msikiti kwa mara nyingine mwaka huu kufungua milango yake kwa waumini tofauti kujionea kinachoendelea ndani ya msikiti. Shughuli hiyo iliyoanza mwendo wa saa 3 asubuhi iliendelea huku makundi ya waumini tofauti, wengine wakijitokeza na familia zao kupata nafasi ya kutembezwa katika msikiti wa Jamia na kushuhudia shughuli mbalimbali ikiwemo sehemu ya mafunzo ya dini, sehemu ya kuswali, maktaba na kadhalika.
Wengi wameweza kuitembezwa msikitini, wameweza kujionea yale ambayo tunayo ndani ya misikiti, na vile vile kuna mazungumzo tofauti tofauti endelea ndani ya msikiti na pia kwenye hall yetu kuu ya Jamia Multipurpose Hall.
Nia kuu ya shughuli hii ambayo hufanywa mara mbili kila mwaka na imeingia awamu yake ya 7 mwaka huu ni kutoa ufahamu wa dini ya Kiislamu kwa waumini wenye shauku na itikadi za dini ya Kiislamu, dini inayokuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni.
Lengo na madhumuni ni kuwafungulia misikiti wasiokuwa Waislamu wapate kuingia ndani, waone nyumba ya Allah na waone vile tunavyomwabudu Allah Jalla Jalalu, na waone ya kwamba nyumba ya Allah ni nyumba ambayo watu wanakuwa ni wanaokusudia ibada ya kumwabudu Allah ndio huja msikitini.
Kando na hayo, wageni hupewa fursa ya kuuliza maswali kuhusu dini ya Kiislamu na kupewa majibu ya papo hapo, ambapo hupata nafasi ya kufuta kasumba walizonazo. Baadhi ya waliohudhuria pia walislimu.
Tuwapatia fursa wasiokuwa Waislamu wapate kutangamana na Waislamu, wapate kuuliza maswali kuhusiana na dini ya Kiislamu, wapate kuelezewa na wapate kufahamu Uislamu kwa njia iliyokuwa sahihi.
Watu wa imani tofauti hata wasiokuwa na imani hupewa fursa kila mwaka na msikiti mkuu wa Jamia hapa Nairobi kuingia na kujifahamisha na mienendo ya waumini wa Kiislamu. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuingia madukani, ila takuwa narejea na taarifa zaidi hivi punde. Hivyo nakusihi usibanduke ulipo.